Mkazi wa kijiji cha Magugu wilayani Babati mkoani Manyara, Deo Numbe ameibuka mshindi katika mashindano ya mbio za baiskeli za kilomita 21, mashindano yaliyokwenda sambamba na uzinduzi wa upandaji wa miti mkoani humo. Mwanamichezo wetu Ben Mwaipaja anaripoti zaidi.
Imekuwa ni patashika nguo kuchanika pale vijana wanane walipoanza kuchuana katika mashindano ya kuendesha baiskeli umbali wa kilomita 21 yaliyoandaliwa na mkoa wa Manyara ili kuhamasisha wananchi kupanda miti. Washindi katika mbio hizo zilizozinduliwa na kaimu katibu tawala wa mkoa wa Manyara Longino Kazimoto na kupokelewa na mkuu wa wilaya Babati Crispin Meela kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo Dr. Joel Bendera katika kijiji cha Haraa, ni Deo Numbe kutoka kijiji cha Magugu akifuatiwa na Steve Daniel kutoka kijiji cha Vilima Vitatu na Kuilasa John ambaye ametoka pia katika kijiji cha Magugu aliyeshika nafasi ya tatu.
Wito wangu tulikuwa tunaomba tu watusaidie mashindano ingalau hata kwa mwaka hata mara tatu.
Mashindano yako vizuri, isipokuwa tu bike ndo zinatumiza sana.
Mshindi wa kwanza amekabidhiwa zawadi ya baiskeli mpya aina ya Phoenix, wakati washindi wa pili na watatu wamekabidhiwa simu za mkononi ikiwa ni motisha kwao, huku kijana mwenye ulemavu wa mguu Hiti Ninga licha ya kushika nafasi ya mwisho amepewa zawadi ya simu ya mkononi kwa kuonesha umahiri wake wa kuendesha baiskeli kwa kutumia mguu mmoja na kufanikiwa kumaliza mbio hizo. Mkuu wa wilaya Babati Crispin Meela na kaimu katibu tawala wa mkoa wa Manyara Longino Kazimoto wamewataka vijana kushiriki michezo katika mkoa wa Manyara na kuahidi kuwa mkoa huo uko tayari kushirikiana nao.
Mkoa wa Manyara ni mkoa maarufu kwa michezo ya riadha, lakini pia hata nyinyi wakimbiza baiskeli mkijipanga vizuri mtakuwa sehemu pia ya kuupamba mkoa wetu na kuutangaza.
Kwa hiyo niwapongeze wote ambao mmeshiriki katika zoezi zima la kupanda miti, lakini pia walioweka hamasa ya kushehenesha hili zoezi letu kwa mashindano ya baiskeli.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.